Kwa muda mrefu kaunti ya Turkana imekuwa ikihusishwa na mengi ya kutamausha. Hata hivyo, ni kaunti yenye wanamichezo wanaoandikisha historia kila uchao. Rael Lomoji ni mmoja wao ambaye amepeperusha bendera ya kaunti hiyo kama mchezaji kabumbu shupavu wa kike na msimamizi wa mchezo huo nchini. Katika makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti, mwanahabari wetu Steve Keter anamwangazia binti huyo wa miaka 26 aliyetia fora katika kabumbu na anayepania kuufaa mchezo huo kwa kuwa maarufu zaidi Turkana.
Joto jingi na kiangazi katika kaunti hii ya Turkana hutoa dhana ya maisha ya kutamausha kwa wakazi wa hapa. Lakini sio hivyo kwa Rael Lomoji mwenye umri wa miaka 26. Ustadi wa Rael katika mchezo wa kabumbu umewaacha wengi vinywa wazi, huku weledi wake wa kuudhibiti mpira ukidhihirisha kuwa yeye sio mchezaji wa kawaida. Nyota huyu hupenda kufanya mazoezi yake akiwa amevalia mavazi ya kitamaduni.
Kwa mila yetu ama kwa in our tradition ni rare. Ni rare kuona mtoto msichana akicheza mpira.
Bila shaka mkondo wa maisha aliyouchukua Rael ni nadra sana katika eneo hili ambalo angalabu wasichana hawapati fursa ya kujiendeleza maishani au hata kusafiri nje ya kaunti hiyo kama alivyofanya yeye, kwani alisomea jijini Nairobi.
Jinsi tulipoona hali ya dunia ndio tunahitaji watoto wetu aendelee, ndio tunaamini tukapeleka shule. Tunasukuma shule wasichana wa vijana ili alete mawaidha, ajidumu wenyewe, ajisaidie pia, anatuangalia sisi wazazi pia.
Nyota yake ilianza kung'aa akiwa katika darasa la 6 kwenye shule ya msingi alipoiwakilisha shule yake katika mashindano ya kitaifa. Umahiri wake uwanjani ulimvutia mtawa aliyemtafutia ufadhili wa kusoma hadi chuo kikuu, pamoja pia na kuwasomesha nduguze wawili.
Aliniona nikicheza mpira. So baada ya kuniona nikicheza mpira wakanitafutia sponsor. So huyu sponsor akakuwa ananilipia shule.
Rael ni miongoni mwa wachache waliopata elimu hadi shule ya upili katika eneo hilo. Ripoti ya UNICEF ya mwaka wa 2014 inaonyesha ni asilimia 19 pekee ya watoto kutoka Turkana wanaofika katika shule ya upili.
Nimeona Rael, kumbe si kusukuma shule bure. Kumbe hii kitu iko na msaada, mtu anaweza toka Nairobi na ndege mpaka hapa.
Akiwa shule ya upili, alichezea timu ya Gaspo inayoshiriki ligi ya kitaifa ya kinadada nchini na pia timu ya Thika Queens.
Kuna huyu mwanadada ambaye huwa anachezea national team anaitwa Ese Akida. Huyo ndo namwangalia sana. Anacheza vizuri sana.
Aliporejea nyumbani mwaka 2017, nyota huyo alikuwa na nia kuleta mabadiliko na akaanzisha timu ya Desert Roses, timu ya kwanza ya wanawake eneo la Turkana. Ujasiri wa Rael uliwavutia wengi na hadi sasa kuna timu za kinadada takribani 10. Ni jambo linalowapa hadhi wasichana na kusaidia jamii hiyo kukabiliana na mila potovu na mienendo inayokandamiza jinsia ya kike kama ukeketaji na mimba za mapema.
Sasa tulikuwa timu mbili, Islamic and Desert Roses. We have been organizing this friendly something of the sort, mpaka sisi wenyewe tukashikana na yeye sasa nje anaturepresent hapa hivi, tukihitaji hata kitu yoyote yeye ndiye anaenda anatu kama wasichana.
Mwaka wa 2020, Rael akiwa na umri wa miaka 25 alikuwa mwanamke wa kwanza kabisa kuchaguliwa kuiwakilisha kaunti ya Turkana katika shirikisho la soka nchini FKF.
Naweza motivate hawa wasichana. Kumbe hata msichana anaweza lead, anaweza kuwa mkubwa, maybe anaweza simamia mpira. Poa.
Haba na haba hujaza kibaba. Rael ana imani juhudi zake katika kuimarisha kandanda zitazaa matunda na kumwezesha yeye na wengine wanaotegemea mchezo huo kukuza talanta na kutimiza ndoto zao maishani. Steve Keter, NTV Michezo.